Watilawati alqurani, na kuisoma Qurani. Fa inna Allaha taala, hakika ya Allah mtukufu, kallafa rasulahu, amemkalifisha mtume wake, an yad'u wannasa, awalinganie watu, ila dini jadidin. Allah amemwamrisha mtume wake awalinganie watu dini mpya, hawajaizoea, ngeni kwao, walishazoea dini zao za ajabu ajabu za wazee wao huko nyuma. Kwa hiyo hichi alichopewa huyu mtume kwa watu kilionekana ni kipya, kigeni. Kwa hiyo amekalifishwa kuleta jambo ambalo kwa watu ni geni. Fihi takalifu shaqa, kwenye jambo hili la dini hii kuna taklifu ambao kwa watu zitakuwa ni ngumu, kwa sababu zinakinzana na walioyazoea, wanayoyapenda, kwao ni muhimu. Wanatakiwa waondoshe umuhimu wa mambo yao, mazoea yao na mapenzi yao, walete kwenye kitu kingine kipya. Na mabadiliko yoyote yanapoingia kwenye jamii huwa yana gharama. Kwa hiyo ni jambo gumu. Takalifu zilizomo kwenye hii dini mpya, shaka, ni ngumu, ala nafsi, kwa nafsi ya binadamu. Wa in yukallifuhumul amala bisharaihi wa ahkamihi, ikiwa mtume huyu kwa amri ya Mola wake atawakalifisha watu ambao katumwa awalinganie wakubali sharia ya dini hii mpya na wazitekeleze hukumu zake. Kwenda kwenye mabadiliko ni jambo linalogharama, ni gumu. Kwa hiyo yeye na wale wanaomkubali waliambiwa lazima wapige tizi, wawe na practice ya nguvu itakayolea nyoyo zao, lile walilopewa jukumu la kulisimamia liwe jepesi kwao. Kwa hiyo hata sisi tukitaka wepesi, njia pekee ni qiyamu laili. Tunatakiwa tuchukue hiyo tenda, tufanye ibada za usiku kadiri ya haja, kadiri ya uwezo wetu. Wala shaka, na hapana shaka, anna mithla hadha takalif, mfano wa taklifu kama hizi, yahtaju ila mujahadatin linnafsi wa muthabara, inahitaji mtu aibidiishe nafsi yake. Haiji tu yenyewe, mwenyewe uamue hasa uipinde nafsi yako kuizoesha jambo hili, wa muthabara, halafu uendelee nayo. Sio jambo la kujaribu siku moja alafu ukasema hii ngumu kumeza na acha. Ujizoeshe uende nalo, halafu ukishalizoea japo kwa kipindi cha muda wa siku kadhaa, mbele tena mwenyewe yale mazoea utakuwa unaendelea nayo, mambo yote yatakuwa at ease, mepesi kabisa. Lima fihi min hamlihim ala tarki ma allafuhu, kuna ugumu wa watu kuachana na mambo ambayo wameyazoea. Min alaqaidi, kuanzia akida zao. Hata kwenye mambo ya siasa watu wanafundishwa itikadi. Sasa itikadi yako ya kwenye chama chako cha siasa ni tofauti na itikadi kwenye dini ya Allah. Kwa hiyo unatakiwa uwe na uwezo wa kupambanua, kuchagua, kujua kipaumbele. Nikishika hichi vitu vingine havitakiwi, niache. Ndo maana yake hiyo. Wanabdhi ma warathuhu, wanatakiwa wavitupilie mbali vitu walivyovirithi kwa wazee wao, min aslafihim, kwa wazee wao, min aladati, katika yale mazoea ya kijamii. Dini imekuja hili haramu, halitakiwi, wamelizoea na wazee wao waliishi hivyo, lakini waambiwa hili kwa hapa dini hii haitaki, uzuie, uachane nalo. Fa anta ya Muhammadun, kwa hivyo kama kwamba Allah anamwambia wewe Muhammad, muarradun limataibin kathira, unakabiliwa na mambo yenye usumbufu mengi. Lazima uwe na maandalizi ya kuweza kuyahimili masumbufu hayo. Wewe kwa kupewa jukumu ulilopewa umekabiliwa na usumbufu mkubwa, shida kubwa itakupata. Wa akhtarun jamma, na hatari kubwa mbalimbali zitakuzunguka. Fi sabili hadhihi da'wa, kwa kupigania dini hii au kulingania dini hii, utakabiliana na hatari nyingi. Na ndio maana hivyo tunaona mfano maisha yake yote ni vita tu, vita kabisa. Watu wanalinda na wanaenzi dini zao, na yeye kaambiwa atangaze dini mpya na ailinde mpaka ishinde dini nyingine. Kazi ngumu ilikuwa inahitaji maandalizi.
Kwa hiyo depu ya nguvu kaenda. Wa hamli nasi ala kubuliha, umepewa jukumu sio kulingania tu hii dini, unatakiwa uwashawishi watu waikubali, upate wafuasi watakaoisimamia. Fakaifa yumkinuka, utawezaje? Itamkinika vipi kwako antakuma bihadhihi almuhimmati alkabira, kusimamia jukumu hili kubwa, wa anta ala ma anta alaihi min atazammul, wakati wewe ndo kwanza unalalalala hapo usingizi. Utawezaje kubeba jukumu hili kama hujaingia depo? Kwa hiyo achana na mazoea kulalalala, acha, jipinde, ujipe practice ya nguvu uweze kuhimili mashaka ya jambo ulilopewa. Jambo hili lina mashaka, na ili iwe rahisi mashaka hayo, uwe na Mola wako uwe karibu. Walkhuludu ila rahati wasukun, utawezaje wewe kutekeleza jukumu kubwa ulilopewa wakati unapenda kukaa kwenye raha, mapumziko, na unapenda uwe katika utulivu? Hutokuwa kwenye utulivu ukilisimamia jukumu hili. Kwa hiyo lazima ujiandae uhimili hiyo hali ya kutokuwa na utulivu. Walbu'di anil mashaqi, utawezaje kusimamia jukumu hili wakati wewe hutaki usumbufu? Unataka ujiweke mbali na mashaka na matatizo. Madamu unaendea jukumu hili, lazima mashaka, usumbufu itakuwa ndo rafiki yako. Kwa hiyo unatakiwa uchukue zoezi la kuhimili masumbufu yote yatakayokukabili. Wa mujahadati nafsi bituli alibadati wa kathiri tahajjudi, unatakiwa usiwe mbali na kufanya ibada sana kwa ajili ya Mola wako na kuipinda nafsi yako. Jinyime raha kwanza ya dunia uweze kufanya maandalizi ya kukabili jambo tukufu lenye faida ya akhira yako. Wa dirasati ayati alqur'ani wa dirasati tafahumi wa tadabburi. Utamiliki vipi suala gumu kama hili wakati utakuwa wewe uko mbali na kusoma aya za Qur'ani na kuzifahamu maana yake? Kwa hiyo tumia usiku, vitu vyote hivi kwa pamoja utavimiliki, vitakuwa vinakuepesishia mazingira mengine magumu yenye utatanishi katika kukabiliana na mambo ya jamii ya watu wasiokuwa na utayari wa kukubali ulichopewa. Fanshat min madjaika idhan, kwa hivyo achana na kulalalala kitandani kwako. Kitanda kwanza kipe likizo, piga zoezi hili. Wastahir ma'dhama lailaka, tumia ukiwa unakesha wakati mrefu wa usiku wako. Fi munajati rabbika, uwe unanong'ona, unaongea na Mola wako. Tumia muda mwingi wa usiku kuongea na Mola wako. Istidadan litahammuli mashaqi dawa, hayo yatakuwa ni maandalizi pekee ya kukuwezesha wewe kubeba ugumu wa dawa. Watabshiri bihadha dini aljadidi, na itakuwa ndiyo njia nyepesi ya kukuwezesha wewe kuwabashiria watu umuhimu wa dini hii ambayo kwao ni mpya. Wayalaha min lafatin karimatin, basi shime shime wanaotaka mafanikio wachukue zoezi hili tukufu sana. Tayaqadha laha qalbun, zoezi hili linaziamsha nyoyo zilizolala. Au tayaqadha laha qalbu nabii alkarimi alayhi salatu wassalam, zoezi hili liliuamsha moyo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fashammara an sa'idin aljiddi wal amal, akapania akalivalia njuga, akatekeleza zoezi hili Mtume akawa ni mwenye kusimama usiku kwa kusoma Qur'ani, kusali, kumtaja Mola wake, na mchana kukicha yuko katika pirika za kulingania dawa na majukumu mengine ya kifamilia. Ni mtu ana familia, wanahitaji mahitaji, mara kapata wageni wanaosikia taarifa zake wa mbali wanamfuata, wa karibu wanampinga. Kwa hiyo kutwa yuko busy, anashughulika kuongea na watu.
Na usiku wakati wa kupumzika ndo anaambiwa nao usiku wenyewe asilale usiku kucha, afanye ibada, awe karibu na Mola wake. Wakama baina yaday rabbihi hatta tashaqqaqat qadamahu, alikuwa mtume anasimama mbele ya Mola wake usiku mpaka miguu yake inajaa inavimba, mpaka mkewe siku moja kamkosa kitandani. Mama Aisha kaamka kajiona yuko peke yake, yuko wapi huyu? Kaangalia chini kamkuta yuko kwenye sijida. Mama Aisha kakaa kitako juu ya kitanda kumsubiri amalize swala yake, hamalizi. Yani hapo kwenye sijida kakaa, utasema ndo kafa hapo hapo. Mpaka Mama Aisha kaenda kumshika kidole cha mguu kumwangalia imo, lakini alipomaliza akamwambia, unajitesa hivi Mtume, wakati ushasamehewa dhambi zako zinazokuja na zilizopita, tena ya nini mashaka haya? Mtume akaambia, sasa kama nimesamehewa dhambi zangu, basi siwi mja mwenye shukurani? Ndo ninafanya shukurani hivi kwa Mola wangu. Kwa alikuwa yeye anajinyima usingizi, anaacha kitanda chake na mke wake, usiku anafanya wajibu wake wa kuongea na Mola wake. Thumma bayyana ta'ala fadhaila ihya'i llaili bila ibada. Alafu aya inayofuata tutakuja kuisoma kwenye darsa nyingine. Allah anabainisha fadhila ya hicho kisimamo cha usiku. Anayekuwa anamudu kutenga angalau saa 2 za usiku akazitumia vizuri, fadhila anazozipata zinazungumzwa huko. Kwa leo tuweke hapo, narudia tena mara moja hapo tuliposoma. Ya ayuhal muzammilu, ewe uliyelala na kujifunika, qumi laila illa qalila, simama wakati wa usiku isipokuwa kidogo tu. Simama wakati mwingi wa usiku isipokuwa wakati kidogo ndo upumzike. Mwingi kiasi gani? Akaambiwa nisfahu au inqus minhu qalila, tumia nusu ya usiku kusimama kwa ibada au ipunguze kidogo, au zida alaihi. Kuna kauli tatu hapo, nisfahu au inqus minhu qalila au zida alaihi. Tumia nusu ya usiku kwa ibada na nusu upumzike, au punguza hiyo nusu ya kusimama upate nyingi ya kupumzika, au zidisha nusu ya kusimama ya kupumzika iwe ndogo. 3 options. Nategemea na umeshinda vipi, hali yako ikoje. Siku nyingine mtu kwa kweli anachoka, anakuwa kapigika kimaisha, anahitaji muda mrefu wa kupumzika. Kwa hiyo ukijisikia leo nimechangamka, nitasimama nusu ya usiku. Leo niko vizuri zaidi, nitaongeza muda wa kusimama. Leo choka mbaya, utapunguza muda wa kusimama. Au zida alaihi waratili alqur'ana tartila, au zidisha na huo muda utakaotumia kwa ibada, soma sana Qur'ani, tena kwa tartili, kwa mazingatio. Soma taratibu huku unazingatia. Hii ni msaada kwako katika maisha yako ya kawaida. Kwa nini ufanye hivi? Jawabu, inna sanulqi alaika qawlan thaqila, tutakupa maagizo mazito yanahitaji mtu mwenye kifua cha kuyabeba na kumudu kuendana nayo. Kwa hiyo ili umudu zoezi hili, ndo tiba peke yake, ndo maandalizi muhimu kwa maneno tutakayokupa. Ya ayuhal muzammilu, ewe uliyelala na kujifunika, qumi laila, simama usiku, illa qalila, isipokuwa muda kidogo wa kupumzika. Nisfahu au inqus minhu qalila, tumia nusu ya usiku kufanya ibada au ipunguze kidogo hiyo nusu, au zida alaihi, au iongeze hiyo nusu. Waratili alqur'ana tartila. Nini cha kufanya? Soma vizuri Qur'ani kwa mazingatio wakati wa usiku. Inna sanulqi alaika qawlan thaqila, kwa sababu tutakupa neno zito, tutakuletea, tutakutupia, tutakubwagia neno zito. Linahitaji ujasiri, umakini na uwezo wa kulihimili. Aya 5 hizo leo tumesoma, kwa leo zinatosha. Wallahu a'lamu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.